Mambo ya kuyafanya au ya kuyaepuka wakati wa mgogoro. Cha kwanza, epuka hasira kali. Halo? Epuka hasira kali. Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Hasira, hakuna kiumbe ambacho hakina hasira. Kuku naye ana hasira. Viumbe vyote ambavyo Mungu ameviumba uwe na hasira kwa ajili ya kujitetea muda mwingine, lakini unatumia vipi? Ndio maana nasema epuka hasira kali. Watu tumetofautiana. Kuna watu hasira zao, yani dakika moja tu mlikuwa sawa, lakini dakika moja inayofuata amebadilika, mpaka unaanza kuwaza hivi, ni huyu huyu nilikuwa naongea naye au huyu au mwingine? Sasa wakati wa mgogoro, epuka sana hasira kali. Biblia inasema jawabu la upole huondoa ghadhabu. Jawabu la upole. Upole si kuongea taratibu. Halo? Unaweza ukamkuta mtu anaongea taratibu ukadhani ni mpole, kumbe si mpole. Hiyo ni kaliba ya mtu ndio yuko design hiyo, lakini si mpole. Bwana Yesu asifiwe. Upole, hali ile tabia ambayo ni Mungu amekupa nayo au ambayo unaweza kuitafuta. Maanake kila kitu kinawezekana mtu ukiamua. Ukiamua kwamba mimi Mungu niwezeshe niwe kwenye hali hii ya upole, inawezekana kwamba unaishi nayo ukiipalilia hiyo hali, unachagua kitu gani useme, kitu gani usiseme. Sasa katika mgogoro sasa ndo hapo utamjua mtu ni nani kwenye mgogoro, anapoongea, anapowasilisha mambo, anapotengeneza hoja. Hakuna mtu ambaye hawezi, hakuna mtu anayejua. Kila mmoja kwa namna yake ya pekee anao mgogoro wake anaokutana nao, iwe ni katika biashara, iwe katika ndoa, katika familia, kwenye kila engo ya maisha, mgogoro huwezi kukwepa kuwa nao. Sasa nimesema wakati wa mgogoro mtu anaanza kuangalia nani chanzo cha huu mgogoro, badala ya kujua tutatatua vipi huu mgogoro. Kwa hiyo unapoenda kwenye, ukikutana na mgogoro, usianze kumtupia neno mtu, hata kama najua ndio chanzo cha mgogoro, lakini anza kuwaza nitatoka toka vipi kwenye hii hali. Bwana Yesu asifiwe. Acha kujihesabia haki. Sawa, wewe una haki, lakini mgogoro upo. Utatoka vipi? Nitatoka vipi? Bwana Yesu asifiwe. Narudi nyumbani nakutana mke wangu amenuna, tayari ni mgogoro. Je, nitatumia mbinu gani huyu atabasamu huyu? Utatumia namna ipi uweze kutengeneza amani pale? Halo? Kama utaomba, maana unaweza kushangaa ni shetani tu kamwingia, hujakosa lolote, amenuna. Sasa utakaa na mtu aliyenuna kwenye nyumba ambayo wewe ndo father house, maelewano hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Mgogoro, usianze kumuuliza wewe shida nini wewe. Utamuuliza shida nini, anaweza sijibu, kwa sababu yeye pia ndani yake kumbe kuna mgogoro ambao wewe hujui. Hello? Mgogoro, usijihesabie haki kwa nimefika nyumbani nakuta mtu amenuna tu. Si ujinga wewe eti. Unaweza kumuuliza jamaa, si ujinga huyu jamaa. Si upuuzi kabisa huu tunaleteana humu ndani. Sasa umenuna nini? Bila kujua kwamba huo ni mgogoro. Kwa hiyo mgogoro mwenzio anao, amenuna, maana yake ana mgogoro. Sasa hujui sasa ana mgogoro na wewe au ana mgogoro yeye na yeye mwenyewe aliye ndani.
Halo, tunako pamoja watu wa Mungu? Huwezi jua ana mgogoro na